Karibu mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote unapotutazama, na ni matumaini yangu mtazamaji hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha Sema Nasi, kipindi ambacho kinakupatia fursa ya kukutana na watu mashuhuri mbalimbali ambao kwa njia moja ama nyingine wamekuwa wakiyafanya makubwa katika taifa letu la Tanzania. Mimi ni Rashid Salim Mohamed na mtazamaji, leo na ugeni mzito hapa, nina watu mashuhuri pia. Tuna ugeni hapa wa Komodo Azana Hassan Msingiri, mkuu wa kikosi cha KMKM, lakini pia tuko naye kamanda mwingine Mwashamba Mbaruku Salum, yeye ni mkuu wa kamandi ya afya kutoka pale KMKM. Wageni wangu karibuni sana.
Asante sana.
Karibuni sana Al Fatah TV Online.
Asante, nawashukuru.
Kwa kweli ni faraja pia kuweza kupata fursa hii. Afande Komodo, tunajua na mambo mengi, kuja kushiriki kwenye kipindi hiki kwa ajili hasa ya kueleza jamii KMKM inafanya nini hasa katika kitengo cha afya. Lakini kabla tujazungumzia afya, tungependa kujua wewe ni kamanda ambaye Rais wa Zanzibar amekupatia dhamana kubwa sana ya kuweza kuhakikisha mipaka hasa ya bahari unaidhibiti vizuri. Usalama wetu ukoje?
Mimi Komodo Msingiri, kwenye swala la mipaka ya bahari, hiyo it's my core function. Ninaposema core function kwa sababu moja majukumu yangu mama au yale mazito ni ulinzi wa bahari wa visiwa vya Unguja na Pemba pamoja na mipaka yetu ya bahari. Nikisema hivyo namaanisha kwamba kwenye swala la ulinzi, kwa kweli kama kikosi tumejipanga vya kutosha kwa kufanya doria mbalimbali katika bahari, kuziangalia kwa kufika physically na kuziangalia kutumia device mbalimbali ambazo tunazo kwa kuweza kuangalia mipaka yetu tukiwa makao makuu ya kikosi, na wakati mwingine kufika kwenye maeneo ambayo tunahisi kwamba yana mashaka. Kwa kweli jeshi limejipanga kwa ulinzi wa baharini, na tuihakikishie serikali kwamba kwenye swala la ulinzi, kwa sababu umetukabidhi kikosi, msio na wasiwasi, ulinzi unaimarika. Ndio maana unaona kwamba magendo yamekuwa yakikamatwa mara kwa mara, kwa sababu baharini huko kuna watu. Kuna kipindi mimi mwenyewe kama Komodo Msingiri nilikuwa nalala baharini.
Asante sana. Umahiri wa jeshi la KMKM hauko baharini tu. Tumeona sana nje ya bahari pia mmekuwa mkifanya ubunifu wa vitu mbalimbali na hasa kwenye idara ya afya. Tungependa kujua sasa KMKM imetoa mchango gani hasa katika kitengo hiki cha afya kwa wananchi ambao wanazunguka maeneo haya au kwa Zanzibar kwa jumla.
Kwa upande wa masuala ya hospitali, kikosi maalum cha kuzuia magendo chini ya uongozi wa awamu ya 8 wa Dr. Hussein Ali Mwinyi, kamanda mkuu idara maalum SMZ, rais wetu mpendwa wa Zanzibar, tunasema kwanza tunajivunia na mimi mwenyewe ninajivunia na namshukuru Mheshimiwa Rais kwanza kuniteua, kunikabidhi kikosi kikubwa cha KMKM, na mimi najitahidi kukitendea haki, kwa sababu ukifanya kazi nzuri ina maana hata yule aliyekuteua anaona kwamba hajakosea. KMKM kuanzia sasa hivi tunataka kuirudisha kwa wananchi, iwe karibu na wananchi. Ndio maana tukaimarisha mambo ya afya, kwa sababu wananchi sehemu kubwa ambayo utaweza kushirikiana naye ni kwenye swala la afya. Kwenye afya lazima utashirikiana naye, kwa sababu afya ndio kila kitu kwa binadamu. Kwa hiyo kwenye afya tuliona kulingana na mikakati iliyopo, mimi kama mkuu wa KMKM nilishauriana na kamanda mkuu idara maalum SMZ Dr. Hussein Ali Mwinyi ambaye ni rais wetu mpendwa, kuhusiana na swala la kujitanua kimataifa, kutaka jeshi hili kwa upande wa hospital lijitanue kimataifa. Bahati nzuri akasema kibali kimetolewa. Ndio hapo mimi nilipata taarifa kutoka kwa watendaji wangu ambaye sasa hivi ni mstaafu LCDR Idrisa Hija, yeye ndio alikuwa mkuu wa kitengo cha macho pale hospitali ya KMKM na ndio alikuwa kamanda afya tiba kwa wakati huo, kwamba kuna wataalamu wa macho wako mkoa wa Singida. Wataalamu wale sasa hivi wanataka kurudi kwao Ujerumani. Kwa hiyo afande, unasemaje?
Nikamwambia, nyi wewe unatakaje kama expert wangu? Akaniambia, mimi ninachotaka tuwafuatilie, wanaweza sisi wakatuelewa. Ikabidi mimi nitafute fedha, nitoe timu yangu iende Singida. Ukaenda kule ukakutana nao watendaji hao Wajerumani. Baada ya kuongea nao wakakubaliana kwamba sisi tumekubali kuja kwenu, lakini tuna masharti yetu. Sharti yetu la kwanza, tunataka sisi mtuhamishie vifaa vyetu vyote kwa gharama zenu nyinyi wenyewe kuvipeleka Zanzibar. Gharama yao ya pili wanataka, cost yao ya pili wanataka, au mahitaji yao ya pili wanataka kwamba mpangilio wa ofisi na mahitaji yao. Wakasema nataka vyumba, kuwe na dark room, kuwe na chumba fulani, kuwe na chumba fulani, kuwe na chumba fulani, AC, taka AC, tani hii, tani hii. Kwa hiyo tukapiga mahesabu karibu milioni 30 yale mahitaji yao walikuwa wanataka wao. Tukasema si tatizo, tukatoa vifaa vyao kuvitoa Singida mpaka huku karibu 6 million. Tukavileta, tukakamilisha mahitaji yao, wakaja wakakagua. Walipojiridhisha wakasema sasa hivi tunaondoka, tunakwenda zetu Ujerumani na tutakuja wakati tulipofika. Kwa hiyo hiyo tulijaribu kuisimamia kwa karibu, na wakati walipofika walitaka au makubaliano ya awali kwamba watakaa kwa muda wa siku 3. Na ni kweli walipofika pale, bahati nzuri taarifa zile zililiki kwa wananchi, zilifika kwa wananchi, wakasema tukakuta pale mkusanyiko siku ya kwanza kuna karibu watu 1000 na kitu. Sasa wale wazungu wa Jerumani wakasema hii kundi hii hatuwezi kumaliza kwa siku 3, na sisi siku zetu ni 3 tu, hatuwezi kuongeza. Ikabidi nikashauriana na madaktari wangu, tunafanyaje na siku zenye 3 na wananchi tu kama hivyo. Ikabidi mimi nirudi kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kamanda mkuu idara maalum, nikamweleza mheshimiwa, hapa nilipo nimezungukwa na wananchi karibu 1500 na hawa wageni wangu wanataka kukaa nchini kwa muda wa siku 3, tunahitaji blessing zako Mheshimiwa Rais. Akasema waeleze na ninawaomba waongeze siku at least wakae wiki 2. Basi nikarudi kwao nikamwambia nimezungumza na Mheshimiwa Rais, amewaomba fanyeni mnavyoweza, lakini muongeze mkae hapa kwa muda wa wiki 2 ili wananchi wake waweze kutibiwa, na baadaye yeye atakuja kuonana na nyinyi. Basi walifurahi sana, wakasema tutaongeza siku hizo. Na nikarudi kwa wananchi nikawaeleza kwa Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi amewaombea kwa hao wageni, na wageni umekubali maombi ya Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais anawapenda sana wananchi, mlijua hilo. Wananchi walifurahi sana na kuomba dua mbalimbali kwa Mheshimiwa Rais pamoja na uongozi mzima wa hospitali ya KMKM. Na hiyo tulifanya hivyo makusudi kwa ile dhamira ya kuikaribisha, kusema kwamba KMKM ipo karibu na jamii. Ili kuwa karibu na jamii lazima tuwafanyie vitu kama hivyo, wananchi waone ule ukaribu. Na bahati nzuri mimi mwenyewe nikawatamkia kwamba ni marufuku mgonjwa yoyote kutozwa fedha katika matibabu haya.
Alikuwa bure.
Matibabu haya yalifanyika bure kwa sababu tulipozungumza na Mheshimiwa Rais akasema watibu wananchi wangu kwa gharama za kikosi, kwa gharama za nyingine zote, lakini hasitozwe kodi mtu yoyote ya matibabu. Na sisi tulitekeleza kwa sababu ni maagizo ya kamanda mkuu kwamba wananchi watibiwe bure. Tumejaribu kufuatilia matibabu yale ya macho kwa hapa Tanzania katika hospitali ya Aga Khan au CCBRT yanatibiwa karibu milioni 2.5 mpaka milioni 3, hiyo operation ya cataract. Lakini pale Mtanzania au Mzanzibari anapata free. Kwa hiyo hiyo hali imejenga zaidi kuona kwamba wananchi tunaendelea kuwa nao karibu, na hiyo ndio ilikuwa dhamira ya kusogeza jeshi hili kuwa karibu na wananchi. Tulianzia hapo.
Asante. Kamanda Mwashamba, sasa wewe ni unatoa kamandi ya afya. Tungependa kujua mahudhurio ya wananchi, lakini hasa takwimu hasa za watu ambao wanapata huduma kupitia hospitali hizi za KMKM zikoje hasa? Karibu sana.
Asante ndugu mtangazaji, napenda kuchukua fursa hii kumshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia kumshukuru afande wangu, Afande Komodo, kukushukuru wewe muongoza kipindi ambaye leo umetufanya tuweko hapa.
Asante sana.
Na napenda kusema hospitali ya KMKM kama alivyozungumza afande mkuu wa KMKM kwamba hii ni hospitali ambayo inahudumia wananchi, inahudumia wapiganaji, lakini 95% basi ni wananchi. Na hospitali yetu inatoa huduma masaa 24 kwa kufata miongozo na sera za Wizara ya Afya za matibabu. Na average ya watu ambao tunahudumia kwa sasa hivi kwa mwaka 2022 tuliweza kuhudumia wagonjwa 135,000 kwa mwaka, ni average ya wagonjwa 12,000 kwa mwezi. Na kwa hii ni huduma ambayo ni pale wagonjwa wanapokuja OPD, lakini pia kuna sehemu kliniki tofauti tofauti ambazo zimo na zimekuwa kwa kiasi cha kasi sasa hivi, ikiwemo kliniki ya mama wajawazito ambalo sasa hivi ongezeko la mama wajawazito kwenye hospitali ya KMKM ni kubwa, average ya mama 700 mpaka 800 kwa mwezi. Lakini pia mama wanaojifungua ambao sasa hivi average yao pia chini ya uongozi wa afande wangu Afande Komodo, idadi ya namba ya wazazi sasa wanaokuja hospitali yetu imeongezeka na sasa tuko kwenye wamama 100 mpaka 113 kwa mwezi, na wamo ambao wanazaa kwa kawaida na wamo ambao wanazaa kwa kupitia njia ya upasuaji, na wale ambao hali zinazokuwa za kurifaa basi tunarifaa hospitali ya Mnazi Mmoja. Lakini pia tuna kliniki za meno ambayo average ya wagonjwa kwa mwezi ni 500 mpaka 600, na kliniki hii sasa hivi ina uongezeko baada ya mkuu wangu kuridhia kuongeza kiti cha kisasa cha kung'olea meno na kuongeza partition kwa ajili ya kuwapa urahisi wa wagonjwa wanaokuja pale. Lakini pia tuna kliniki ya macho ambayo mkuu wangu ameielezea sana, lakini ni kliniki ambayo average ya wagonjwa 1500 kwa mwezi. Lakini pia naomba tu nitoe hata zile takwimu zake ambazo wagonjwa walihudumia kupitia ile exposure aliyotupatia mkuu wetu ya integration ya sisi na Wajerumani, ambayo kambi hii ilianza rasmi mwezi wa Mei 2022. Wagonjwa 2281 waliweza kuja kwenye kliniki yetu, ambao wagonjwa 113 walifanywa operation na waliobakia wagonjwa ambao walipatiwa miwani bure na walipatiwa matibabu bure. Lakini hapa kwenye operation hawa baada ya operation huwa wanaendelea kipindi cha kliniki ya miezi 3. Na kliniki hizi kila wanapokuja wanakuwa wana dawa, lakini dawa hizi pia ziliendelea kupatikana bure. Lakini kambi ya pili ambayo tulifanya Oktoba, tulihudumia wagonjwa 1468 na wagonjwa 103 walifanywa operation na wao huduma zao bado ziliendelea bure. Napenda pia kuchukua fursa hii kumshukuru kamishna wa ZRA ambaye alimuunga mkono Afande Komodo na kumsapoti kwa dhati kwenye huduma hii ya wananchi wa Tanzania wa Zanzibar. Lakini pia kwenye mwaka huu wa 2023 ambayo kambi yetu pia ilifanyika, iliweza kuhudumia wagonjwa 2220. Ongezeko limekuwa ni kubwa sana la wagonjwa ambao wanakuja kupata hizi huduma, lakini pia ambao wale walifanywa operation walikuwa ni 105. Kwa hiyo hizo ni takwimu ambazo zina wagonjwa ambao tunawahudumia ndani ya hospitali ya KMKM imeongezeka kwa kasi kubwa. Namba ya wagonjwa kwa siku pale ni kubwa sana. Wagonjwa wanaokuja pale ni wengi. Kwa hiyo hizo data ambazo nimekupa kwa mwezi, kwa mwaka ya OPD ni idadi ya wagonjwa ambao wanafika kwetu.
Kulingana na idadi ya wanaohitaji huduma, yani wagonjwa na mazingira ya hospitali, miundombinu ambayo iko pale bado inatosha au kuna mahitaji mengine ambayo mnahisi kutokana na idadi ya wanaohitaji mahitaji hasa kwenye majengo?
Asante ndugu mtangazaji. Idadi ya wagonjwa wanaokuja na majengo yetu yalivyo kwa sasa hivi, ukweli tunahitaji kuwa na majengo ya ziada, hasa jengo la OPD ambalo mkuu pale ameeleza, na tuna adhma ya kuona tunapata jengo ambalo litaweza kutosheleza kumudu idadi ya wagonjwa wanaoingia na majengo yaweze kuwatosheleza, kwa sababu namba ya wagonjwa imekuwa ni kubwa kulingana na majengo tulionayo. Lakini kwenye majengo ya kulaza tuko vizuri, na baadhi ya kliniki tunahitaji kupanua zaidi kutokana na wingi wa wagonjwa wanaofika pale.
Asante. Afande Komodo, nirudi kwako. Na ndoto yako hasa ni ipi hasa juu ya ufike wapi katika kuweza kuihudumikia jamii ya Wazanzibari katika kitengo cha afya?
Kwenye upande wa kitengo cha afya, dhamira ya kikosi kupitia maagizo na maelekezo ya Kamanda Mkuu Idara Maalum Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba hospitali yetu ifikie kama hospitali zingine kubwa za majeshi mengine, kwa mfano kama Lugalo na hospitali zingine ambazo zipo. Lakini dhamira kubwa kuhakikisha kwamba MRI, CT scan, yani ile diagnosis center pale KMKM iwepo. Hiyo ndio dhamira yetu kubwa. Tukiwa na diagnosis center tutakuwa tumeweka mambo mengine yako sawa sawa. Na sasa hivi mipango hiyo ipo, lakini bado iko katika ngazi ya chini, lakini tuko kwenye mazungumzo na wawekezaji. Tuko kwenye mazungumzo na wawekezaji na tutoe fursa kama kuna mwekezaji yoyote mwenye uwezo wa kuja kuwekeza kwenye swala zima la diagnosis center KMKM, milango iko wazi, tuko tayari kuongea naye na kufikia pahali tukakubaliana. Kuna baadhi wengine walishakuja tukazungumza, lakini hakuna nafasi kuendeleza na hilo, lakini dhamira hiyo sisi tunayo, tunakaribisha wawekezaji. Sisi wenyewe tuna mipango huo, tunaendelea na mchakato. Lakini sasa hivi tunakimbizana sana na swala zima la physiotherapy. Physiotherapy kwa sababu imeonekana ni changamoto kidogo. Viongozi wengi hasa majeshi walio wengi wakishafikia umri wa kustaafu wanakuwa na matatizo ya viungo. Sasa hii najua inatokana kama majukumu yetu tuliokuwa nayo. Huwezi kukuta mwanajeshi mpaka anafikia kustaafu anakaa lazima atakuja tu mgongo, si mguu, si na majukumu ambayo activities ambazo tumezifanya kwa muda mrefu. Kwa sababu ukiwa mwanajeshi, kama mfano mimi hapa utumishi wangu wa majeshi sasa hivi karibu miaka 34 ndani ya jeshi. Kwa hiyo obvious nimekutana na misukosuko mingi ya mwili huu, umepita sehemu mbalimbali. Kwa hiyo unapokuja kutulia nyumbani, labda vitu vingine vianza kujitokeza. Kwa hiyo unapojitokeza inabidi nikutane na watu wa physiotherapy waniweke sawa. Kwa hiyo tukaona maandalizi ya kustaafu lazima tuhakikishe kwamba kikosi au hospitali ya KMKM inakuwa na physiotherapy ambayo ilikuwa itosheleza, iwe na vitu vyote vya msingi kwa ajili ya kusaidia viongozi mbalimbali. Nilizungumzia mfano majeshi kama ni mfano, lakini swala la viungo sasa hivi limekuwa ni swala mtambuka. Kila unakopita watu wana tatizo la mguu, mgongo, mbavu, nyonga. Kwa hiyo tukiwa na kitengo kilichokuwa kimekamilika kitatusaidia sana.
Na wakati umeingia kukabidhiwa kikosi hiki cha KMKM, miongoni mwa mambo ambayo uliyashughulikia kwa haraka ni kuhakikisha makamanda wako wanapata matibabu stahiki. Lakini kwa wananchi ikoje, hasa kwa wale ambao wanafika pale hospitalini lakini kuna ada ndogo ndogo ambao wanatakiwa wazilipie na hawana uwezo, jeshi lako huwa linawaangalia kwa jicho gani?
Kwenye swala hili la wananchi, tulichokiona sisi kama kikosi maalum cha kuzuia magendo, tulikaa na madaktari wetu Dr. Mashamba na watendaji wake, wasaidizi wake, walikuja kunishauri kwamba sasa hivi sisi kama KMKM, kwanza sisi hatufanyi kazi kibiashara, tunafanya kazi za upande wa medical kusaidia serikali, kwa sababu hata kujifungua, mgonjwa anapokuja kujifungua pale KMKM bila ya shida yoyote anajifungua kwa 50,000, ambayo hiyo ni kama ile huduma ya vile vifaa unavyohudumiwa, sio kwamba ni gharama ambao wenzetu wengine wanaanza na 400,000. Sisi tunatoa huduma za kujifungua mama mjamzito shilingi 50,000. Mheshimiwa Rais, tunakuunga mkono kwa 100% kwenye swala zima la matibabu kwa upande wa KMKM. Hili Mheshimiwa Rais alihitaji miwani, walioona waone. Tutaendelea kuunga mkono kwenye swala la afya 100%. Tukitoka hapo kwenye swala zima la askari kuhusiana na masuala ya matibabu, nilipofika tumeliona hii swala la matibabu kwamba askari wetu wanahitaji matibabu. Wakati mimi naingia KMKM, askari walikuwa wanatibiwa kwa fedha kwenye hospitali ya KMKM. Ukifika pale unatibiwa, baadaye unapewa gharama yako, unajua nimetumia kama ni 30,000 au 40,000. Baada ya muda, ikifika mwisho wa mwezi, pesa zile yale madai yanapelekwa Wizara ya Fedha, basi wanakata kwa ajili ya kuendeleza ile hospitali, kwa sababu ilikuwa na mazingira ambayo bado ya chini, kwa hiyo ikaonekana kujiendesha yenyewe hospitali isingeweza.
Lazima wanajeshi wachangie matibabu, na ikaonekana kweli wanachangia, basi katika lengo la kuboresha hospitali kwa wakati huo. Lakini ilipoingia kwenye uongozi wa awamu ya 8, Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu Mheshimiwa Rais Dr. Hussein amekaa kwenye majeshi karibu na wake mwingi wa utumishi, alikuwa yuko karibu na majeshi, aliniambia kwamba Komodo, mpata kuona mwanajeshi anatibiwa hospitali kwa pesa? Nikamwambia mheshimiwa, mimi kwa muda wangu wote sijapata kuona, basi litafutie ufumbuzi hili. Nikasema Mheshimiwa Rais, hili nitalifanyia kazi kuhakikisha kwamba maagizo yako uliyotoa kwa Komodo Msingiri yanafanywa kazi. Nilikaa na watendaji wangu upande wa afya na watendaji wangu wengine, wasaidizi wangu, na katika kikao cha mwezi ambao nilikusanya askari wote wa KMKM tukaongea. Niliposema nataka nilifanyia utaratibu swala la matibabu ya askari kwamba mnatibiwa bure, walio wengi wakajishauri kwamba huyu anazungumza pesa hizi atazitoa wapi? Atawezaje kututibu bure kikosi kizima? Ni kitu ambacho wakaona kama ni miujiza. Lakini nikamwambia mimi ndio Komodo Msingiri na nyinyi nyote ni wa Komodo Msingiri. Kwa hiyo nitahakikisha nawapa hiyo huduma na mtajionea. Nipeni muda kidogo. Nikawaomba ushirikiano wao katika kusimamia masuala mazima ya miradi mbalimbali ya kikosi ili tuweze kufikia mahali fulani. Kwa sababu leo nahitaji ushirikiano wenu ili tuweze kwanza sisi wenyewe kama wanajeshi tutibiwe bure. Hilo swala la kwanza. La pili, ushirikiano uendelee. Nataka na zile familia nazo zitibiwe bure. Kwa hiyo twende kwenye hatua ya mwanzo. Wakanambia tuko pamoja mkuu, tutakwenda. Tukaanza mwezi wa kwanza, mwezi wa pili, kufika mwezi wa nne tukakaa kitako kwenye kikao cha mwezi. Nikaambia kuanzia leo natangaza rasmi matibabu katika hospitali yetu ya KMKM yatakuwa ni bure kwa askari wote. Hakuna askari ambaye atatozwa fedha hata shilingi moja. Nikawaambia watendaji, Kamanda Mashamba, ni marufuku askari yoyote kutozwa fedha. Askari wote watatibiwa bure. Ile hali ilikuwa anatozwa fedha, sasa hivi zile fedha watumie kwa masuala mazima ya kuendeleza familia zao na kujiandaa na maisha yao ya baadaye. Kwa hilo tukaweza kulizungumza hivyo. Na kwa upande wa wananchi, kwenye upande wa hiyo ni huduma ya afya, tulichukua jukumu na watendaji wangu, tukakaa chini, tukaona kama askari wetu tumeweza kuwaboreshea huduma bure, basi wakanishauri kwamba fande, kuna wananchi wanakuja hapa ambao 1000 mtu hana, lakini he's sick, tunafanyaje? Nikamwambia kwa sababu askari hawa kila mwezi mimi nailipa hospitali kupitia mifuko yangu. Ikifika mwisho wa mwezi wanapiga mahesabu yao kwamba afande, mwezi huu kuna milioni 11 wanadaiwa na hospitali. Mimi natoa kwenye mafungu yangu nalipa hospitali. Inapokuwa imepungukia basi nakulipeni nusu hii, ingine mtanisubiria. Lakini askari wetu waendelee na matibabu. Kwa hali hiyo tulikuwa tunaenda nayo, nikasema kama askari wamepata faida hii, basi na wananchi wataonekana kwamba hawa hawana uwezo kabisa, basi hiyo bili ni ya Komodo Msingiri. Kwa hiyo ikawa kila mwezi kuna package ya wananchi, unaweza kukuta wananchi 70, wananchi 75, wananchi 50, wale wanakuwa sasa Komodo ndo wanawalipia huduma za afya. Mkuu wa KMKM anachukua dhamana hiyo, na nafanya hivyo kwa makusudi, kwa sababu tunamsaidia Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi, kwa sababu mimi ni mteule wake na amenileta kwenye kikosi cha kuzuia magendo kwa dhamira ya kumsaidia kuona kwamba zile welfare za wananchi wanastahili kupata huduma nzuri za matibabu, na sisi tuziunge mkono kwa nguvu zetu zote.
Ningependa kujua sasa mipango ambayo ipo mezani kwako juu ya swala la kiafya, lakini bila kuisahau Pemba, hatujazungumza kwa muda mrefu.
Kwa sasa hivi, kulingana na hali halisi ilivyo, kwenye upande wa kisiwa cha Pemba, kwenye swala zima la huduma ya afya, nimelichukua swala hili baada ya mimi kwenda Pemba, wananchi wakaniambia Komodo, tunazungumza na wewe, kwa sababu KMKM karibu na jamii. Nilikutana nao wananchi wakasema, Komodo, na sisi tunataka huduma za macho zije huku kwetu, sio kila siku tupande boti tuzifuate Unguja. Nikamwambia ni sahihi, swala lenu nimelipokea, mtalifanyia kazi. Kazi vipi? Nikamwambia jambo la kwanza mtakaa na mheshimiwa makamu wa pili tulizungumze, kwa sababu madaktari wetu kutoka nchini Jerumani wana utaratibu wao. Sio kwamba tukawaambia leo hospitali hii fanyeni kazi, haiwezi kukidhi viwango, kwa sababu wao utaratibu wao kwamba kunakuwa na partitions zifanyike, waingiziwe AC unazozitaka, mpango wa vifaa, na wakimaliza vifaa vile vinabaki pale pale, havitaki viondoke. Kwa ili tufanye hivyo, nimewaambia watendaji wangu sasa hivi wameandaa michoro wa KMKM, upande wa KMKM Engineering Constructions wameandaa michoro ambayo michoro ile nategemea na bahati nzuri mheshimiwa makamu wa pili nishamwambia kwamba na salamu zako kutoka kwa wananchi wa Gando, kwa sababu hizo salamu nimezipata kutoka kwa wananchi wa Gando, wanataka na wao huduma ya macho watibiwe wakiwa Pemba. Sasa ili tuweze kufanikiwa, nimeandaa mchoro, nitapokwenda kwa mheshimiwa makamu wa pili nitakwenda nao, mheshimiwa, mchoro wangu huu thamani yake hii, tunaomba tuweze kupata jengo hili ili kubalance haya mambo, kwa sababu Mheshimiwa Rais wa Zanzibar Dr. Hussein Ali Mwinyi yeye ni yuko very neutral, ni wa wote. Kwa hiyo na mimi kama mteule wake nahakikisha kwamba nafuata nyayo zake, kwamba kote kote ni kwetu, watu wote wapate huduma zilizo sawa. Hili ni wataki kuambia wananchi wa Pemba, naliona nalifanyia kazi.
Asante sana.
Lakini hata hivyo kama kikosi tumechukua jitihada za dhati kuona pale Wete makao makuu ya KMKM tumejenga jengo pale ambalo tunataka kutengeneza bohari ya madawa, na tuna pharmacy moja kubwa pale pamoja na maabara. Tumegundua kwenye eneo lile la Wete mkoa wa Kaskazini kulikuwa na shida masuala ya vipimo. Sometime inatokea hali inakuwa ni mbaya sana, ndio mimi nikaona nijenge lile jengo, na tushapata mtu wa kutudhamini kupata vile vifaa. Sasa hivi tuko kwenye hatua za kuwezeka kwenye hilo jengo. Kwa hiyo mipango ya kisiwa cha Pemba inafanyiwa kazi kuhakikisha kwamba inakwenda vizuri. Na hata hivyo, katika hili swala la huduma ya afya, mwakilishi wa jimbo la Gando na mbunge wa jimbo la Gando walinijia kwamba Komodo, tuboreshe huduma ya afya. Na mimi bahati nzuri wazo lao nilichukua nikalipeleka serikali kuu kwa Mheshimiwa Rais na watendaji wa Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Katibu Mkuu Wizara ya Fedha, wakatusapoti tukapata pesa karibu milioni 500. Tulikuwa tumetengewa pale milioni 100 na kidogo, lakini tukaongezewa karibu milioni 500 kwa kujenga ile hospitali ambayo iweze kulaza wagonjwa kuanzia 8, 4 wanaume, 4 wanawake. Kwa hiyo jengo ile tumeshalijenga, liko vizuri. Sasa hii Gando tumeshalijenga jengo liko vizuri, na sasa hivi tunamalizia masuala madogo kwenye vyoo, mambo ya tiles, ili jengo lile liweze kuanza kazi.
Turudi kwako kamanda, kuna nukta yoyote muhimu ambayo ungependa mwananchi aijue kuhusiana na hospitali?
Ya, asante ndugu mtangazaji. Nukta muhimu kwamba wananchi wa Tanzania, wa Zanzibar kwa ujumla wajue kwamba hospitali ya KMKM ni ya wapiganaji, lakini huduma kwa wananchi ziko muda wote, masaa yote, siku mchana, tuko tayari kutoa huduma kwa ajili ya wananchi, na tunajitahidi mipango hii inshallah Mwenyezi Mungu ajalie afande mipango yote tuliyopanga, afande Komodo dhamira yake ni kuiona hospitali ya KMKM ikienda kwa kasi na kutoa huduma bora kwa wananchi.
Mimi kwa upande wangu nilitaka kuzungumzia swala zima la pharmacy, KMKM Pharmacy, kwa sababu mpaka sasa hivi nilichokuwa nimekiona kwamba Zanzibar hatuna kiwanda cha madawa. Hatuna kiwanda cha madawa, lakini kikosi kinajaribu kufuatilia kuweza kuona tutafanyaje kwa kupata wabia mbalimbali kuweza kushirikiana kwenye swala zima la kuanzisha kiwanda cha madawa. Tunao watu wetu ambao wamekuja hivi karibuni kutoka Falme za Kiarabu, Abu Dhabi au UAE, United Arab Emirates, wamekuja, tumeongea nao, wametuahidi vitu vizuri sana na wametoa mwaliko wa sisi kwenda kuangalia viwanda vyao, kisha baadaye tuweze kuona Tunafanyaje? Na hivi sasa hivi wana peki baadhi ya dawa kule kutuma kama sample, tuweze kuwasiliana wenzetu wa ZFDA waweze kuzipitia na kutoa maagizo yao, ili wale wahusika tutakapokwenda sisi kule kuwe kuna hatua moja mbele tumesogea.
Inshallah sisi hatuna la ziada, lakini na mimi pia nichukue fursa hii kukupongeza kwa kutimiza miaka miwili ya mabadiliko makubwa ambayo tunayoona kwenye kikosi cha KMKM. Na mtazamaji wa Al Fatah TV Online, hatuna la ziada. Kumbuka kuwa kwenye kipindi tulikuwa tuko naye Komodo Msingiri na ni mkuu wa kikosi cha KMKM, lakini pia tulikuwa tuko naye Kamanda Mwashamba Mbaruku Salum, yeye ni mkuu wa kamandi ya afya kutoka KMKM. Mimi ni Rashid Salim Mohamed, kila la kheri, naendelea kututazama kupitia kipindi cha Sema Nasi.